Yes, niite Mr. Official Dorenzo Mnyama, mtangazaji wa LK Media Nyarugusu Camp. Kwa siku ya leo tumekutana na msanii ambaye anafanya vizuri hapa kwetu Nyarugusu. Tunakwenda kupiga naye story. Tunaanza na salamu, mengine anafuata. Blaza, mambo vipi?
Niko poa big.
Amani sana.
Namshukuru Mungu.
Yeah, hivi unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa P Boy Striker.
Boy Striker. Hivi kwenye kazi ya muziki una miaka mingapi mpaka sasa?
Da mwanangu, kuna muda. Ya kuna muda nilianza 2013 sijui.
2013. Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Nyimbo ni nyingi sana. Siwezi nikataja idadi.
Nyimbo ambayo ipo mezani ni nyimbo gani?
Ambapo mezani tushaitoa alafu hatuja drop au amna. Sasa nitakuwa nimetoa siri bro.
Ya maana si watazamaji ambao wanatufuatilia na ambao wanakufuatilia wanataka kitu kipya sasa hivi.
La niseme tu vitu vipo, ila kuna uchelewa kidogo kwa sababu kuna kitu kinaandaliwa na wataenjoy sana, ila ni mwezi kesho.
Ya, tungependa tupe historia fupi ya muziki ya kwako ambao ulipoanzia na mpaka sasa ulipofikia, ili watangazaji, yani watazamaji wetu wajue historia fupi kutoka kwako.
Historia ni ndefu, sema tu niongee in short. Kwa sababu mimi nilianza mziki kwenye kundi la New Light. Kwa hiyo Dorey, Apolite mabesti wangu sana mpaka leo, ila kulikuja moja mbili tatu ambayo ikukaa fresh, ikabidi tuparaganyike, kila mtu akawa anafanya kazi yake binafsi, lakini wao walibaki wao wawili, mimi nikafanya kazi yangu binafsi na management yangu. Yana nilifocus sana nikapambana mpaka leo hii bado nasikilika kuwa ni P-Boy, na pia nikaleta ladha nyingine tofauti kwenye lebo ya Team Striker. Ndo wale madogo ambao mnawasikia wanafanya kazi nzuri tu, ila mimi niseme kwa haraka bro, story itakuja kuwa ndefu. Niseme hivyo, nimeanza kwenye kundi ya New Light na mpaka leo na hasa napambania kazi.
Ya, ipi ilikuwa sababu ya kusababisha ukaondoka kwenye kundi la New Light?
Kuna vitu ambavyo havikukaa fresh tu ndio ilisababisha mpaka nifanye kazi yangu binafsi.
Kama kitu gani?
Ilikuwa ni mambo ya kuhusu mikataba. Yeah.
Kwa walitoa mikataba ambayo ilikuja kubana sana ukaona huwezi kufanya kama hivi.
Kuna vitu ambavyo vikuingiliana tu vizuri. Sasa kwa upande wangu sikusikilizwa kwa nilichokuwa nakitaka kukifanya. Ikabidi basi nisijibane, niwaachie pumzi waeme.
Ya, ndio ikabidi ujikate.
Yeah.
Kwa mpaka sasa unafanya mwenyewe kama wewe, yani wewe kama wewe.
Napambana mimi kama mimi.
Haujawa na wanafunzi wako ambao unawaweka chini kama lebo nyingine ambao unaisimamia.
Ndio kama Team Striker nilivyoongea nyuma, ila kuja kundi nyingine eti labda hii ndo B, amna ni Team Striker labda mnawaona tu akina Shobi, Sevia, ndo kama hivyo.
Ya, kama wewe si ndio unaisimamia, wale ni madogo zako na wewe ndio mkubwa wao. Ipi sababu iliyosababisha Fighter akaondoka Team Striker?
Fighter ameondoka, yeye alipata management. Alitoka alipata management ambayo ilikizi mahitaji yake, ikabidi afanye kazi yake binafsi.
Kwa yoyote ambaye anaweza kupata management huo unamwachia for free, anaenda kivyake.
Sasa ni kuelewana na management ambayo ataipata yeye. Tukisikilizana basi wanampeleka yeye kama yeye. Tukishindana masharti basi watamhudumia, lakini iko chini ya himaya ya Team Striker pale pale.
Ya, hivi tukiwa unaanza muziki, changamoto ipi ambayo ushakutana nayo ambayo huwezi ukasahau kwenye maisha?
Changamoto ni nyingi bro.
Ya, moja changamoto ambayo ushakutana nayo.
Kwanza mimi kupewa ujauzito ambao sio kwangu ni moja ilinisumbua, afu nikaja kuona ni kazi ndio ilosababisha. Mimi naona kwanza ni changamoto kubwa tofauti na kazi hiyo moja inaanza kunipa challenge, na zingine zipo kikazi zaidi nisiziongelee kwa maana zinahusu mimi binafsi.
Kama ulivyopewa mimba ulichukua hatua gani baada ya kupewa mimba ambayo sio kwako?
Sasa naliaje kiumbe ambacho sio cha kwako bro? Lazima ujitetee. Nijitetea nikaeleweka, ikaja kuwa poa.
Lakini ulikuwa unafaidi ndio maana alikuletea.
Yeah, ndio hivyo. Unajua mtu anaweza kaja kasingiziwa kitu ambacho alikuwa labda akigusi wala alikuwa akioni. Kwa hiyo kama hiyo kesi ilikuja na maana kulikuwa mahusiano fulani.
Sababu ya hivi muziki wa kambi unauonaje na unauchukuliaje?
Ndio. Game ipo fresh. Game iko poa, sema mabishano yanakuwa ni mengi sana. Lakini kila mtu akifocus kuangalia mziki au ache sehemu gani itakuwa ni vizuri. Ila game ya nyumbani inaenda.
Imo nyumbani inaenda. So ukipewa chance sasa P-Boy ka ushauri muziki wa kambi pale sehemu ambapo wamefeli na uwaeleweshe, unaweza kuanza na kipi ambacho unaona wewe wamefeli sana?
Kwanza tu ubunifu wa idea. Haitoshi. Tu tunaangalia jinsi gani ya kubadilika.
Kama kubadilika kwa namna gani?
Melody zile zile zina change. Yaani usisimame hapa tu, watu wakuelewe hapa ni vizuri, lakini sio poa zaidi kikazi. Yeah.
Ni vizuri. Na ipi faida ambayo ushaipata kwenye kazi ya muziki?
Ah, bro. Faida zipo. Yeah, mimi sema faida zipo kwa upande wangu.
Mojawapo faida.
Unapo faida. Kwanza na mke. Na kila kitu mimi nakifanya poa kimemalizwa. Na mimi naona kwanza ni faida yangu ya muziki moja. Cha pili mimi nina vitu ambavyo navisimamia vinaniingizia mahitaji mengine tofauti, nani vinaniingizia hela za kukidhi mahitaji mengine tofauti.
Mke umempata kwenye sanaa ya muziki.
Mimi nahisia hivyo kwa upande wangu.
Ni jambo zuri sana. Hivi P-Boy ni mtu wa namna gani akiwa nyumbani?
P-Boy ni baba wa familia. Yeah.
Kitu gani huwa hupendi katika maisha yako ukiona mtu anakiongea mitaani?
Mimi sitaki dharau na kunichukulia poa.
Yaani ndio vitu ambavyo hutaki. Okay, ni vizuri sana. Na hivi kwenye hao wasanii wetu ambao wanafanya hapa vizuri, tukiachana na wewe, yupi ambaye unamuona mwingine anaweza?
Wapo wengi.
Ya, mmoja wapo wale ambao unaona hawa wanaweza, au nitajie list ya wasanii watatu ambao wanaweza hapa.
Kwanza kuna Shobi, kuna Fighter, kuna Sevia na kuna Uba. Wanafanya vizuri.
Out ni Team Striker tayari. Tukiachana Team Striker, tuachane na Team Striker, wasanii wote ambao wapo kwenye Team Striker ambao unaona wewe wanaweza.
Kuna Rock Nation. Yeah, anafanya poa. Kuna dogo yule nani Special anafanya poa, yeah. Kuna Follow, yeah, anafanya vizuri.
So ikija ngoma imetokea na inahitaji msanii mmoja na uhitaji wa msanii mmoja tu ufanye naye collaboration kati ya Follow na Nyago, unamchagua nani?
Ah, bro. Mbona tu anafanya poa?
Yeah, inatakiwa umchague mmoja sasa.
Ila sema mimi naangalia uandishi na ambaye ana focus kidogo kwa kufikiria. Mimi naweza nikafanya na Follow.
Fanya na Follow.
Yeah.
Follow na waandishi mzuri na anafikiria.
Ah, yani mimi navyomuona Follow anafikiria kidogo yeye kuliko na Nyago ambao ulikuwa unaulizia. So ukisema kwamba chagua na ikiwa ni kwa nguvu nichague, basi sasa nikamchagua huyo dogo nikafanya naye kazi.
Okay, tucheni kwanza na hayo. Yeah, kuna changamoto kidogo kwa swali ambalo ndugu zangu huwa wananiuliza mitaani na nina imani leo nimeipata fursa ya kuuliza. Kati ya Kenduro na Dick, nani anaweza?
Ah, Diki anaweza.
Dick anaweza. Ikitokea chance ya kupiga collab na Dick unapiga?
Ambao tushafanya.
Kwa sasa hivi, ya, ushafanya, lakini kwa sasa hivi
Bado kuna mambo anatengeneza.
bado kuna mambo unatengeneza. Hivi tokea umeimba kwanza, kuna nyimbo zako zote zile ambazo umeshazipiga mpaka sasa, ipi nyimbo yako ambayo uliandika ukiwa na feeling na unasema kweli nimeandika ni mambo ambayo yamenitokea?
Nitapendwa.
Nitapendwa. Tutapendwa na dunia. Ya, lakini ipi ambayo ilikugusa zaidi sasa?
Dunia.
Dunia. Tungependa utupe verse kidogo ya dunia ambayo ilikugusa ukasema hii ndio ya ni mambo ambayo yamenitokea kabisa.
Cheka nusu funga mdomo, hawana shukrani yao. Wape vitu wakusifie, kosa usike maneno. Kikulacho kinguoni, amsha macho mwanangu.
Ya, kitu kama hicho. Ya, tungependa uambie watazamaji wetu ambao hawakujui kitu gani ambacho hawakijui kutoka kwako.
Mimi ni mtu simple bwana. P-Boy ni kama P-Boy unavyomuona hapa. P-Boy ni baba wa familia, P-Boy ana lebo ya Team Striker, P-Boy ni CEO. Yeah. P-Boy ni mtu anaangaliana mambo mengi sana. Na pia niseme tu shukrani sana kwa kunitazama mpaka muda huu, na mzidi kufuatilia kazi zangu na kusubscribe channel ya Team Striker pamoja na P Boy Striker.
Okay, naam, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa herikeymedia. Nyuma ya kamera yupo Boazi. Asante.